Yaani una roho mbaya. Sikujua kama una roho mbaya kiasi hiko. Umeshindwa kunionyesha katika mtihani. Ina maana unataka ufaulu mwenyewe. Nilikwambia Yasinta, mimi sikusoma na sina ninachokijua. Lakini kwa nini ulikataa kunionyesha mtihani? Eh? Hata kama mwalimu aligeuka upande, wewe uliegemea tu katika karatasi lako. Na kwa nini hukuwa unaniangalia wakati naandika mtihani? Yasinta, sikujua wewe ni rafiki yangu ambaye una roho mbaya namna hiyo. Yaani ukiangalia kwa mfano ile pepa ya physics, sijajaza chochote. Ulikuwa unajaza mpaka ukaomba na booklet lingine. Mimi nikabaki tu hapo na kutizama, hata unitizami. Yasinta, umenifanyia makosa sana. Huu mtihani ulikuwa unibebe na nilikuomba mapema. Kwa nini uliniacha hivyo tu nikiwa nateseka? Naandika vitu hata mimi mwenyewe sivielewi. Kweli kabisa, hadi nimechora mdoli kwenye mtihani.
Hivi Rayu, ulitaka mimi nifukuzwe kwenye mtihani? Ulitaka niambiwe kwamba tunaibiana? Rayu, sikiliza nikwambie. Wakati nilikuwa nasoma, nilikuwa nakwambia na wewe usome. Alafu ulikuwa unafanya nini? Rayu, ulikuwa unaniacha unaniambia kwamba tuende tukaangalie movie. Sasa hizo movies ungejaza kwenye huo mtihani. Rayu, sikiliza nikwambie. Mimi usinichukulie kama rafiki mjinga mjinga. Mimi sio mjinga. Na ndio maana nilikuja shule kusoma. Niliomba booklet la pili kwa sababu mimi nilikuwa nataka nijibu yale ambayo nilikuwa nayajua kwanza. Sasa kama nimejua maswali, nisiombe booklet la pili. Wewe Rayu, utajua mwenyewe kama ulichora mdoli. Mimi nikachukue pepa yako niandike. Wewe ulikuwa na akili yako na pepa yako, na mimi nilikuwa na akili yangu na pepa yangu. Kwa hiyo kila mtu kaandika mtihani wake, utajua mwenyewe.
Kuanzia leo, umesikia Yasinta? Leo wewe sio rafiki yangu, hufai kuwa rafiki yangu. Umeshindwa kunisaidia. Kuanzia leo sikufahamu, na uniache nipite katika njia zangu. Tena usinijue kabisa. Una roho mbaya sana wewe. Unachotaka ni wewe kufaulu tu mwenyewe, hutaki na wengine wafaulu. Ngoja sasa tuone hata kama utafaulu. Na ndio maana ulikuwa unasaidiwa. Wenzako wakati tunasomeshwa na wazazi wetu, we unasaidiwa. Masikini mkubwa wa akili mpaka roho. Eti unasema ulitaka tuseme tunaibiana. Ndio maana ulikuwa una Wacha kwanza niondoke zangu. Rayu, unaongea na mtu mwenye roho mbaya, lidude la kijijini, hata halina hata huruma. Yaani mimi nikapate sifuri kweli? Haya, tuone haya. Tuone na kama utakuwa huyo daktari sasa.
Kwani we ni Mungu? We ni Mungu? Daktari nitakuwa kwa sababu nilitumia juhudi katika kusoma. Wewe ulikuwa unatongozana na wale wakaka. Ungejibu huko kutongozana. Unanipigia kelele, nionyeshe, nionyeshe, nikuonyeshe nini? Wewe hujasoma, mimi nimesoma. Na nakuita kila siku njoo tusome hapa. Kwani yaliyotoka yametoka wapi? Si kwenye tongozo? Yametoka kule tulikokuwa tunasoma, mule mule. Sasa ulitaka mimi nifanyeje? Ndio nasaidiwa. Na anayenisaidia sitaki kumwangusha. Na kwa taarifa yako, ukifikiri kwamba mimi nitakwenda kufeli, Yasinta, sifeli. Sifeli. Nitapambana, nitapambana. Na usipoangalia wewe utakuwa kibaka. Kibaka wa kike. Angalia sana na uwe na makini. Kwa sababu makundi yako ni ya ujinga ujinga tu.
Hivi wewe, mbona sikuelewi? Yaani umekaa umekumbatia hako kandorobo, yaani umekashika huko mkononi. Ni nini? Una matatizo gani? Eh? Badala mume wako nimerudi nimetoka kazini, uniletee hata chochote cha kunywa. Umekaa umeshikana na mambwa. Unajua unaleta matatizo nyumbani. Wewe, unajua wewe ni mtu mzima. Mpaka umeamua kuja kuishi na Daudi. Maana yake ni kwamba umekubali kwamba wewe ni mke wa Daudi. Unajua Daudi anapenda vitu gani? Maana yake sikuelewi. Na hayo macho umefanya vitu gani? Mbona unaangalia kama paka? Eti Claudia, eh? Unajua unatakiwa uache utoto. Umefanyaje wewe? Hiko kiini umejaza maji ama umekiparangua? Mm? Eti mbona sikuelewi? Eh? Yaani umekaa kama mtoto wa mganga. Mm? Aliyekwambia kwanza ubebe vimbwa ulete huku sebuleni ni nani? Daudi alikwambia kwamba mimi napenda mbwa, Napenda mbwa. Kuna siku mimi nimesema hivi, kikija kimening'ata sasa hivi kikanirukia hapa. Eh? Huo si ugonjwa unanitafutia magonjwa ya kizee. Nikuulize tu wewe Claudia, mimi hapa ni nyumbani kwangu na hapa kuna sheria za namna gani ya kuweza kuishi. Sio unabeba tu vitakataka unaleta humu, unabeba tu vitu ambavyo unavyokutana navyo barabarani, unabeba unaleta. Eh? Hapa ni nyumbani kwangu, sio nyumbani kwako. Na mpaka siku ambayo utakubali wewe sasa umekuwa mke wa Daudi, ukawa na akili timamu, ndipo ambapo naona akili zetu zitaweza kwenda sawa. Sio kwa sababu nina pesa zangu ukafikiri utatumia pesa zangu ukatapanya tapanya tu. Eh?
He? Daddy, daddy. Daddy, acha ushamba bwana. Hiki kimbwa ni kimbwa cha urembo. Nimenunua daddy. Eh? Matajiri wote huwaga wanabeba kimbwa cha urembo. Hujawahi kuona katika movie? Hiki kimbwa ni cha urembo daddy. Na haya macho nimeenda kuweka lens ili unaponitizama huvutiwe na mimi. Daddy, nikwambie tu. Daddy, napenda unione kila siku mimi ni mrembo. Kwa sababu kama sio huu urembo wangu daddy, unafikiri ungeweza kuniona kweli? Usingeweza kuniona. Daddy, ile pesa ambayo umeniachia ndo ambayo nimeamua kwenda kujirembea ili unione mrembo zaidi. Daddy, usiniambie hujapenda haya macho na nimekuwekea wewe. Haka kambwa nako nimenunua.
Hivi wewe umewahi kuwa punguani? Umewahi kuwa punguani? Nimeacha hela ya chakula na matumizi mengine, yaani umeenda kujipamba. Chakula umepika, umepika na pesa gani? Hivi wewe uko kichwani kwako uwaga kuna waza? Nikuulize tu, uwaga unawaza? Naona jua la kiwangazi likikuwakia. Mm? Yaani umekuja unatapanya sasa. He, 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 Daudi, Daudi, niliambiwa nikaoe mke mwenye akili timamu, nikaenda nikaokota vitoto ambavyo hata havielewi maisha ni nini. Yaani umekuja ukajiremba na hayo macho ya paka. Mm? Wewe ni mchawi, ni mwanga, ama kuna kazi nyingine za kishirikina ambazo unafanya ambazo mimi Daudi sizijui? Nataka chakula. Hayo macho mimi sili hayo macho ya paka, wala hako kaumbwa. Mimi silangi kaumbwa. Ninachotaka ni chakula, kama nilivyoacha pesa.
Daddy, sijawahi kufanya kitu ukavutiwa nacho. Daddy, kila wakati umekuwa ukinigombeza. Daddy, huyu mbwa nimempenda na umesema nifanye kitu ambacho nakipenda. Na mimi napenda mbwa na ndio maana nikamnunua. Daddy, sijapika chochote. Unajua kabisa mimi siwezi kupika, sijui kupika, vidole vyangu vitaungua. Daddy, nimekuambia unitafutie mfanyakazi, hujaniletea hata huyo mfanyakazi. Mi mwenyewe nimekula tu huko barabarani kwenye vihoteli vidogo vidogo, but daddy, unaweza tu ukanitoa out. Una pesa zote hizo daddy, kwa nini nisienjoy pesa ya mume wangu? Daddy, hebu nifikirie nawe. Penzi. Eh?
Yaani nimekuja nyumbani kwangu unaniambia hakuna chakula, eh? Hakuna chakula, huwezi kufanya chochote. Unataka nikutafutie mfanya kazi wa kazi gani? Wewe mwenyewe si mfanya kazi, unafanya kazi gani hapa? Mimi nikapoteze pesa zangu za huku na kule, Nikakutafutia mfanya kazi. Mimi naona bado hujakubali kuwa na Daudi. Mimi Daudi ninayemtaka ni mke, sitaki mdoli, sitaki mdoli nyumbani kwangu. Unaweza ukarudi kwa mama na baba yako, kwa sababu naona wewe nimekutoa kwenye manyonyo, unatakiwa uendelee kunyonya. Wewe bado ni mtoto mdogo, umesikia wewe? Tena usiniletee huo ujinga nikachezee pesa zangu eti na kutoa au kila wakati, kila wakati, eh? Utaunguza vidole. Vidole gani? Ni hivyo virungu, hivyo virungu umeweka makucha kama shetani. Wewe usinifanyie mchezo, wewe usinifanyie mchezo kabisa.
Hivi Amina, unanitiaga nini?
Unanitiaga nini jamani? Unanisumbua kila wakati. Unajua uko ofisini kwetu palivyo pamoto. Ni pamoto bana. Yaani kila mtu ananiangalia tu mimi. Yaani kana kwamba mimi sina kazi yoyote ambayo naifanya. Amina, na wewe unanitumia vimeseji vyako unataka kuniona. Sasa unataka kuniona nini wakati ulishaniambia bwana wako anakuja kukutoa? Amina. Wewe ni nini ambacho unachokinitafutia? Ama ni sasa umeamua sasa na wewe unataka kunifukuza katika ile nyumba? Amina, lakini mbona unakuwa hivyo wa ajabu ajabu? Amina. Unanipigia kelele yani na kuandika message maandishi makubwa makubwa, kwani hata maandishi madogo basi ulishindwa kuandika ili nijue kwamba umetilia mkazo? Amina, mimi ningekuja tu. Yaani hata ungesema chochote ningekuja tu. Sio kwamba yani unakaa unaniambia, yani unaniambia tu vitu ambavyo hata mimi mwenyewe sielewi. Haya, umeniitia nini hapa? Unanipa nauli za kuja hapa kila siku, kuja kukuangalia na kuangalia kama picha. Amina mwenyewe hata unipi tabasamu, ni uchungu tu. Sasa hivi unaleta mdomo baada ya mimi kukupatia kale kachumba na ukakaa huko. Si ulifukuzwa wewe? Si ulifukuzwa na kuuliza. Na ndio maana kila mtu ambaye unakaa kwake anakufukuza kwa sababu una mdomo. Yaani ni kuongea utasema chairiani ya mashine. Wewe tulia. Nataka uende kule kwa Dorian. Ukaangalie kama huyu Dorian yupo kweli ama la. Kwa sababu mimi Amina, naona hapa kuna mchezo mchafu ambao unaendelea. Alafu ukikuta lile zebuka, mwambie nataka kuliona. Lile zebuka, naweza nikawa nimeliamini lile zebuka, lakini likawa limenichezea mchezo. Lile litoto halielewi na lenyewe linaweza likawa limepelekwa kwenye matatizo, likaniingiza na mimi kwenye matatizo. Kwa sababu alichukua vile vyeti vya ndoa, alitaka akaolewe yeye. Alitaka akaolewe yeye. Nataka uende kule kwa Dorian, ukamwangalia huyu Dorian baba kama yuko. Kama yupo. Manake mimi sitaki michezo ya cheusi chekundu. Na kama amenichezea cheusi chekundu, yani Amina, umeniita hapa kwa sababu ya matatizo yako mwenyewe. Amina. Mimi inanihusu nini? Huko kwa Dorian naenda kufanya nini? Wewe matatizo yangu ni nani ambaye ananisaidia? Nikuulize tu. Nikuulize tu. Unafikiria au matatizo yangu ni nani ambaye ananisaidia? Unajua kuna wakati mwingine mimi nakaa na kujifikiria hivi Amina. Mimi unajua mimi niko mwenyewe. Bendera chuma, mlingoti chuma, kila kitu nafanya mwenyewe. Sasa kwa nini na wewe usifanye mambo yako mwenyewe? Toka huku nenda kamfuate huyo Dorian. Ah, kumbe huwezi kutoka, umefungwa. Mimi nilikwambia ukamuue mtoto wako. Mbona unanibebesha matatizo ambayo yasiyokuwa na msingi kwa ajili ya kile kichumba tu kama kibanda cha ng'ombe umenipa? Wakati nalala na kila kitu ndani. Yaani afadhali hata kile cha yule rafiki yako. Kuliko hicho chumba chako. Yaani utasema niko dampo, nimejiegesha tu. Yaani hata mtu akipiga hodi naanza kutoka kwanza nje. Nikiangalia kile chumba natoka tu nje. Nilivyo mzuri na kile chumba hata tuendani. Alafu na kazi ya kunituma tu na nituma tu. Usinilete ujinga wewe. Umesikia wewe? Hicho chumba ni chumba changu ambacho nilitolea jasho. Na ndio maana mpaka leo hii unacho. Alafu najidai tampo tampo. Wewe la kwako liko wapi? Huna chumba, una kazi ya kutanga na njia tu. Ndio maana kila mahali nakwambia unafukuzwa. Kwa sababu huna akili. Fanya nilichokwambia, la sivyo utalala barabarani. Na najua huna hata senti 5 ya kuweza kuendesha maisha, kwa sababu wewe ukipata pesa ni kumalizia hapo kwenye nguo na hiyo lipstick na hivyo vinywele kama vimelambwa na mjusi kafiri. Hebu nenda huko, pumbafu kabisa.